Hello, hello, hello. Mungu amekubariki sana. Tumekutana tena wiki nyingine ya tatu kwa ajili ya kusikiliza nini Mungu ametuandalia kwa wiki hii. Ni msimu mwingine wa baraka sana. Last week tulijaribu kuona introduction to salvation, lakini leo na kitu kipya na kizuri kabisa ambacho mtumishi wa Mungu amekiandaa kwa ajili yetu. Endelea kutega sikio, ubarikiwe. Amen.
Yeah, karibuni kwenye Systematic Bible Study and Interpretation. Tutumie nafasi hii kumshukuru Mungu na kwamba tumepata nafasi ya kujifunza, and then jiombee ya kwamba kile ambacho kinafundishwa au tunajifunza hapa unaelewa, na sio kuelewa tu, lakini inakujenga. Inakujenga ya kwamba inakuwa na manufaa katika imani yako na eventually kwenye mwenendo wako. Can we pray? Father, in the name of Jesus, thank you for giving us this wonderful opportunity again to receive from your word. As we open scripture, we see the light of truth. As Christ is revealed, we are edified. We ask and receive that there is no confusion in this atmosphere. There is no hindrance in sharing. There is no hindrance in receiving. Kila mtu anapokea, anajengwa, anaimarishwa. Na mwisho wa siku, neno la Mungu linakuwa halisi sana. Katika jina la Yesu, amen. Yeah, welcome to our systematic Bible reading and interpretation. Tulianza last week. Hivi ngoja niulize, kila mtu anajua Kiswahili hapa? Sije kaa tunalazimisha Kiingereza, maana kuna watu wengine wanaokuwa na struggle Kiswahili. Kuna mtu ambacho, is anybody that Swahili is kind of, I'm not getting it. Hakuna mtu aina hiyo? Okay. Wote tunaelewa Kiswahili, lugha mama ya taifa la Tanzania. Wote tunaelewa, si ndio? So if I mix, no problem, si ndio? Oh yeah, that's good. Sawa, kwa hiyo tunajifunza systematic Bible reading and interpretation. Na we previous session tulijifunza juu ya introduction to God's plan for salvation. Sawa? Utangulizi kuhusu nini? Mpango wa Mungu kwa ajili ya wokovu. Unaweza ukasema ukombozi wa mwanadamu. So it's kind of introduction because tunaona vitu ambavyo what was the message actually in the Bible. Na tuliuliza swali la msingi like kabla hatujajua wokovu ni nini, angalau tujue what was the message, si ndio? Tukajiuliza swali la msingi, very important question. What did Jesus teach? Tulianzia hapo eh? What did Jesus teach? Yesu alifundisha nini? Si ndio? There is a lot of reason kwa tumeanza na Yesu. Kwa sababu Jesus is God. Si ndio eh? He was there in the flesh. So actually he will give us the standard of what to call doctrine. Si sawa eh? Tunaita fundisho. Kwa hiyo tukasema okay, Yesu alifundisha nini? Na alisema tufundishe nini? What did Jesus say? What did Jesus teach and what should we teach? Lakini tukajiuliza mitume walifundisha nini? Ni basic pieces ya maswali ambayo inabidi uulize unapofanya Bible interpretation. Mitume walifundisha nini? Yes, kwa hiyo ukishafika hapo unasema na mimi nifundishe nini? After understanding what they taught. Au unajiuliza, am I in line with what they taught? Walichofundisha mitume wa Yesu Kristo ambao walikaa na Bwana. Nani alikaa hapa na Yesu siku moja? Akakaa mezani akasema, kwa namna ya kuchambua Mwanzo is like this. Anybody here? No, si ndio eh? But we have the books written for by those who were with Jesus. Si ndio? Hiyo ni akili ya kawaida, haihitaji uwe na PhD kujua kwamba kuona fundisho inabidi uone waliofundisha walifundishaje. Sawa? Kuona waliofundisha walifundishaje. Hicho ni kitu cha msingi sana kwenye uchambuzi wa maandiko, kwenye kutafuta ujumbe wa maandiko. Then tukaenda kwenye Great Commission. You remember Great Commission? Great Commission is actually what Jesus said we should do kama maagizo yake. The last Instruction but not the least. Ni maagizo ya mwisho ya Yesu, lakini sio ya mwisho kwa umuhimu, si ndio? Which we see kwenye Matthew 28 verse 18 to 20. Mathayo 28 mstari wa 18 hadi 20. You remember that? Na tukasoma. Maybe tutapita kwa haraka leo. Then tukaenda Mark 16, tukaanza 15, tulishia 18 kama nakumbuka. Then tukaenda John 20, 21 mpaka 23. Na yenyewe ni nini? Great Commission, agizo kuu, wengine wanaita utume mkuu. Then tukaenda kwa Luka. Tulikaa na Luka kidogo because tulicheck kidogo Luka 24. Tukaona Luka, because he was a researcher, he put a lot of meat kwenye the message. Aliweka nyama nyingi. Aliweka a lot of emphasis on what the message is. Kwa nini tunasema hivyo? Before we go now what the message is, tumeona Matthew anasema go and preach. No, not, yeah, Matthew anasema all authority. Ngoja tuanze kusoma hapa. Matthew 28 anasemaje? And Jesus came and spake unto them. Yesu alikuja kwa akawaambia, all power is given unto me. Neno power pale ni authority, exousia. Is given unto me in heaven and earth. Go ye therefore and teach all nations, baptizing them in the name of the Father and the Son and the Holy Ghost, teaching them to observe all things whatsoever I have commanded you. And lo, I am with you always, even to the end of the world. Kwa hapa anawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, si ndio eh? So swala la msingi, if you are going to make disciples, unajiuliza naenda kufundisha nini? You are looking for what? The message. Unatafuta ujumbe hapo, si ndio? Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Alafu akasema na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaagia amuru, si ndio? So swala la msingi ni yote yapi? Because maneno yote niliyowaamuru actually is not the message. Au nyewe mnaona ujumbe hapo? Nikwambia nenda kaandika uliosikia. Unaenda kuandika nini? Niliyoyasikia. No, that shows you there are things he spoke. Nikwambia hiki ni kitu ambacho alifanya kwa muda gani? 40 days after resurrection. Kwa nini tumesema 40 days is where Jesus established a doctrine? Kwa nini siku 40 ndio siku ambayo Yesu aliwekeza kusimenti fundisho? Unakumbuka sababu? Sababu ya kwanza ni kwamba they did not get it before resurrection. Si sawa? Alipofufuka walikuwa na mashaka mengi. Si sawa? They had a lot of doubts. Nikasema huwezi ukaamka leo unawatuma watu who have a doubt and then you tell them just go and advertise the product. Go and make people consume it. What? That product, I don't understand it. By the way, just go in my authority. Will you do that? So after resurrection, he spent extra days, 40 days. Actually, tuliposoma kwenye Luka 24 mstari wa 46 inasemaje? 24:46 kama mnakumbuka. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Si ndio? He did what? He opened their mind that they, he opened their understanding that they might understand what? Scripture. Mnakumbuka maana ya open? Nilisema neno la Giriki dianoigo. Plus dianoigo ni nini? Is opening for the first time. Kwa maana yake hiyo kutumia dianoigo hapa kusema wanafunzi walikuwa vilaza miaka mitatu. Sio dhambi kwa kilaza, ni mbaya kwa kilaza maisha yako yote. Like at the certain time in our life tuna ukilaza fulani. Au nyinyi mnaonaje? Mpaka sasa hivi kuna ukilaza unao. Na mpaka sasa hivi kuna ukilaza. There are things I don't understand. But I should not stay in the level of not understanding forever.
I keep seeking knowledge. Ndio, eh? I keep learning. Kwa hapa ndo kama walielewa, kumbe ndio maana siku ile uliniambia. You remember that? Like when Peter was telling Jesus, like Jesus baada ya kuulizwa uko mjini wanasema mimi nani? Wakaanza kusemaje? You are the Christ, Son of God. Baada ya kuuliza maswali, Peter answered that. Si ndio? Eh? Lakini maswali mengine alikuwaje? Majibu yake Jeremiah the prophet. Even Yohana Mbatizaji ambaye alikuwa mtaani tayari. Yaani kulikuwa na Yesu, sikiza, Yesu mwenyewe walikuwa hawawezi kumuidentify. Imagine huko mtaani wanasema, wewe ni nani? Wananiita kule nani? Jeremiah, Elias. Nani? The prophet, a certain prophet, John the Baptist and so forth. Nyie mnaniita mimi nani? Akasemaje? You are the Christ, the Son of a living God. Now that was the point. Lakini usifikiri kwamba Peter alielewa. Petro akaanza kumweleza juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu ambao milango ya kuzimu haitalishinda. He was talking about the resurrection. Actually, wengine wanafikiri he was talking about Peter. Resurrection. Because the resurrection is where God overpower the kingdom of darkness. Sawa? Actually talking about establishing the church. A church was established in resurrection. No matter they were supposed to understand resurrection. Sawa? We will dig about that. Hamna shida. Now, actually some people think it is Peter. No. No. Because immediately Jesus said something there. Akasema tazama mwana Adamu atakamatwa, atakuwa mikono ya wenye dhambi, na watamfanya nini? Akaelezea, na siku ya tatu atafufuka. What did Peter do? Alimshika, akamwambia, eh? Hasa Biblia inasema alimkemea. Yaani unaweza kufa kufa tu. Imagine. Sometimes ninasemaga familiarity ni disease. Imagine mtu ambaye siku ya kwanza unakutana naye ukasema ondoka kwangu bwana wangu, mimi ni mwenye dhambi. Siku mmezoeana, wewe unawaza kufa kufa tu. Familiarity is a disease. Oh. Wewe unawaza kufa kufa tu. Alafu alimwambiaje? Rudi nyuma yangu shetani. There is a lot of explanation of that. Maana kuna wengine wanasema yani shetani alikuwa nyuma ya Petro. Okay, sasa rudi nyuma yangu shetani, kuyawazi yaliyo ya Mungu. Ya Mungu ni yapi? I must die, I must rise in the third day. That's the message of God. So there cannot be a gospel without his death and his resurrection. Hakuna injili kama hakuna kufa na kufufuka kwake. We shall see it. Sawa, eh? With enough evidence from the Bible. Sema enough evidence. Kwa infallible proof, kama ambavyo alifanya kwenye Matendo ya Mitume 1, kwa ushahidi mwingi wa maandiko. Oh, actually injili iko pale. Akamwambia huwa wazi yaliyo ya Mungu. So the plan of God is that through the death and resurrection of Jesus. Unajua watu wengi wakizungumziaga kazi ya Mungu huwa wanachanganya sana. Kwa mfano, watu wengi wanajua kazi ya Mungu ni mtu kufa. Wangapi wamewahi kwenda kwenye msiba? Okay, wangapi ambao sehemu wamezoea kusikia kazi ya Mungu ni kwenye msiba? Alafu anasema ni kazi ya Mungu haina makosa. Wokovu ndio kazi ya Mungu isiyo na makosa kupitia kufa na kufufuka Yesu Kristo. Anyway, tutaangalia huko vizuri kwa mbele. Maana kama vile tuna misemo mingi mtaani ambayo yana contradict scripture. Kazi ya Mungu haina makosa. Kwa Mungu kaua, haleluya. Na kazi yake haina makosa, kuua ni jadi yake. Alafu nasema Mungu anatupenda sana. Imagine kwenye misiba, ngoja nikwambie. Imagine I am an unbeliever. I never knew a Bible. I never heard about God, and then naenda msibani. Na wachokoza tu kidogo leo, sio mbaya. Alafu naenda msibani, alafu nasikia kazi ya Mungu haina makosa. Mtu yuko kwenye jeneza. Kwa anasema sisi tulimpenda lakini Mungu amempenda zaidi. Kumbe Mungu akikupenda anakuwa. Anakuchukua faster. Kakukumbuka sana, kakumisi, njoo nyumbani mwanangu. Alafu nataka kumwamini Mungu siku hiyo. Alafu nasema njoo kwa huyu Mungu mwenye upendo sana.
Eti jamani, njoo kwa huyu mwenye upendo sana. Akikupenda anakuchukua mapema. Now, kuna misemo mingi inachekesha sana. Alafu tunamnukuu tu Ayubu nje ya context. Tupate mema kutoka kwa Mungu, tusipate na mabaya. Sasa, yeah. Ulisema ana upendo. Sasa hiyo umetoa wapi tena? Aya. Watu wanasema hii ni hatari sana. Hatari, dangerous. So tulikuwa hapa tumefika huko. Nirudisheni, tulikuwa wapi? Petro. So Petro alifundisha kwa sababu Petro even and the folk did not get it. Si ndio eh? Ndio maana nasemaga hivi, repetition is the mother of learning. If people don't get it, repeat it. Na huku mjini tunasema if you don't get it, forget about it. Jesus does not say that. If you don't get it, I will repeat. Sawa eh? Because repetition is the mother of learning. By the way, in the parable of the sower, yule mtu ambaye alisikia na msingi haukujengwa, baadaye lile neno lilichukuliwa, si ndio? Kwa hiyo you repeat until they understand. Ukisikia neno la Mungu bila kulielewa, Biblia inasemaje? Mwovu anakuja analichukua. Ni kama vile hujawahi kuisikia. So understanding is very important. Sasa nashangaa watu wanasema mambo ya imani hayahitaji akili. How do you understand without thinking? Au kwenye kuunderstand na bypass mind. Inaenda kwenye roho. Alafu anasema nimeelewa, akili nini kinaendelea? Roho umesemaje? No. Ndio maana nasemaga hivi, ukienda kwenye kusanyiko kama unataka kujifunza, nenda na Biblia, nenda na daftari, nenda na kalamu na usiache akili nyumbani. Mama ngapi? Manne. You actually engage your mind in thinking. Na wote wanaofikiri huwa ndio wanapata majibu. Sawa eh? Yeah. Kwa mfano, siku moja, siku ya kwanza nisikia mtu akisema kila nafsi itaonja mauti. Biblia inasema, nilitafuta. Nilitafuta, lakini wangapi wamesikia kila nafsi itaonja mauti? Nikatafuta kwenye Biblia, haipo. Haipo. Kumbe watu wamenukuu Qur'ani. Sasa kila nafsi itaonja mauti. Wewe umewahi kuiona? Sije kama mimi pekee.
No, but I'm shocked.
Hujawahi kuona eh?
I thought kweli ilipo.
Yeah, you are shocked?
I'm shocked. I thought kweli lilikuwepo kwenye Bible.
Haipo. Haipo, lakini si maarufu. Kila nafsi itaonja mauti. Nionyeshe, utasoma ukienda Biblia, kanisani bila Biblia utafunguliwa Elia 5 mstari wa 2. Alafu na haipo. So Jesus spent 40 days re-explaining the reason for his death and resurrection. Sio kwa kutumia tu kugusa mikono yao, tulisema by using scripture. Ndio maana tunasoma kwenye Luka 24:47 alisemaje? Beginning at Moses, he expounded unto them, beginning at Moses and all the prophet, he expounded unto them from all the scripture the things concerning himself. Akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko mangapi? Yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Mnakumbuka nilichokisema? Kabla ya kuanza kupata makorokoro kwenye Biblia, lazima ujue namna ya kumuona Yesu. Si ndio eh? Si kama unaelewa eh? If you don't know how to see Christ in scripture, maana yake you don't, you are the master in abusing the Bible. Sawa? Na tukasoma tukasema even the eternal life is not in the Bible. Mnakumbuka? Tulisoma John 5:39 and 40. Eternal life is not in the Bible. It sounds awkward, eh? Eternal life is not in the Bible. Inaweza ikawa heresy. Unaona alichokisema? Amesema hakuna uzima wa milele kwenye Biblia. Yes. Uzima wa milele hauko kwenye Biblia. Tumeelewana? Nani amekasirika? Uzima wa milele hauko kwenye nini? Biblia. Uzima wa milele uko ndani ya Yesu. Kazi ya Biblia ni kumweleza huyo Yesu ili uende kwake upate nini? Uzima wa milele. Ina make sense eh? But that's straight. Wala usichukie hilo neno kwamba uzima wa milele hauko kwenye Biblia. Sawa eh? Sawa. Sawa, maziwa hayako dukani. Usikasirike. Ng'ombe ndiye anayetoa maziwa, sawa? So it is very important. Kwa hiyo kwenye Kwa ilibidi aelezee resurrection. Ufufuo wa Yesu Kristo ni God confirming the promises in the Old Testament. Sawa? So it was so important for them to understand. Peter hakuelewa kabisa. Peter hakuelewa. Peter hakuelewa. Niliwaambia hata Yuda Iskariote hakuelewa. Hivyo ungekuwa kama Yuda Iskariote unaamini kwenye resurrection, ungejua. I'll just go to Dubai na hela zangu nilizoiba. Kuiba ni mbaya, eh? Yeah, nivo nani mchinjia mtu baharini naangalia news. Vipi Jumaa siku ya kwanza. Cleopas na mwenzake, mnakumbuka? When they are talking wakielekea wapi? Emmaus. They said a lot of nonsense. They did not understand what they are saying. Mpaka Yesu akamwambia hivi, when God asks you a question, it doesn't mean he doesn't know the answer. He wanted to expose your ignorance. So akauliza mnaongea mambo gani? Niliwaambia pia hata Adamu alipoulizwa swali, sio kama Mungu alikuwa hajui yuko wapi. Na alimdanganya Mungu. Adamu uko wapi? Niko uchi. Which land is that? So it's so important that we learn how to read. Sawa eh? How to read. Kwa akaanza kutoka Musa kuelezea habari za ufufuo wake na manabii wote, all the prophet. He expounded, nikamwambia ku expound neno zito kidogo. From all the scripture the thing concerning himself. That's very important. Then kwenye Luke, kwenye Matthew 28 tukaona amewambia go and teach the thing that I did what? I commanded you. Mambo niliyowaagiza, niliyowaamuru. Swali, unaweza ukafundisha kwa kutumia mstari? No, it means some things. What is the message? Ndio maana nikasema hivi, the Bible is read as one book. Wewe niweke nani chini. Ina maana if you really want to understand Great Commission, usikae na Marko peke yake. Yeah? Njosema? Msikia njosema? If you want to understand Great Commission, usikae na Luka peke yake. Usikae na Yohana peke yake. That's the reason wako wote wanne pale. So that you can see the whole faces of Great Commission. From engo zote. Tena wamewekwa wanne ili uone kwenye engo nne. Sawa? Wamewekwa wanne ili uone kwenye engo zote nne, sawa? Mbona hamuitiki sasa?
Yes.
Shida ni kwamba nikifundisha mnafikiri kuliko kuitikia. Kichwa kinafanya kazi, mdomo unafunga. Anyway, ngoja tuone. So if you read them together corroboratively, ndio unapata Great Commission in the perspective yote. Sawa. Ni sawa, ngoja niwaambie mfano. Like ikitokea ajali and three different TVs are announcing the same thing, they won't share the same way, but the same thing. Si ndio? Kila television itakuwa na msisitizo wake. Kwa mfano, ajali imetokea, kuna wengine watafocus uzembe wa dereva and they will amplify that. Si ndio? Kwa nikikaa na hiyo nitaona uzembe wa dereva. Sawa? Sawa? Nikienda kwa nyingine ninaona ubovu wa barabara. Wenyewe watalaumu serikali kwa kutojenga barabara vizuri mpaka ajali imefanya nini? Imetokea.
Imetokea.
Naenda kwenye TV nyingine wana focus kwenye nini? Ujinga wa abiria. Ya kwamba walimwona dereva anaongeza kwa kasi na waka mute, wakatulia. Waka amplify, they did not talk when the car was driven very fast. Umeona? Alafu unaenda kwa wengine, kwa
Kuna mwingine juzi ilitokea wakafocus kwenye occupation kwamba ni dereva wa serikali.
ni dereva wa wapi ametoka huyo? Kwa inategemea, kila mtu alikuwa ana amplify kwenye upande wake. Basically hizo vitabu vinne vya Injili vimeandikwa kwa audience tofauti tofauti. Kwa mfano Matthew ili deal na Jews. Hiyo tu tayari kuonyesha ya kwamba unaposoma unasema kwa Wayahudi walitakiwa kuambiwa namna gani. Iko sawa eh? Nyingine ilienda kwa mataifa. Luka iliandikwa kwa mtu mmoja anaitwa nani? Teofilo. Umeelewa sasa eh? Kwa if you read Great Commission together ndio unaelewa the compact. Ndio maana mtu mmoja akisoma kimoja huwa anapotea. Kwa mfano, a guy read Mark 16. Akasemaje? Go and preach the gospel to all creatures. Akasema, yes, gospel is good news. Good. So you can preach to all creatures. Creatures pale amewaza ng'ombe inclusive. Kwa asema unajua unaweza kwenye friji lako ukasema, hey, fridge, get good news.
Upate keki, upate nyanya. Yani, yeah, good news, yeah. You will never say that if you read Matthew. Kwa sababu Matthew anasema nations. Ukichanganya, so the all creature will be all nations. Umeelewa eh? Umeelewa eh? Okay, ukibaki na Luka, Marko peke yake, Marko anasema preach the gospel ambayo ni good news, si ndio? Even getting a car is good news, but is that the gospel? Wewe umesema no kwa sababu kuna kitu najua. Getting a wife, good news. Kununua nguo nyipya, good news. Yes, does it save anybody? It cannot save even a cockroach. Lakini mwaka fulani niliangalia mhubiri mmoja Dar es Salaam akahubiri, nilikuja Dar es Salaam sina viatu, nilikuja injili hapo barabarani crusade, watu wamekusanya na spika kubwa na mic nene. Akasema nilikuja Dar es Salaam sina viatu, nilikuja sina mke, haleluya, alafu Yesu amenibariki, njoo kwa Yesu mpendwa. Yaani kupata mke ni wokovu au? Kwa hiyo even when you are single you are not born again. Ha. Mbona tunachafuana? You see? But have you ever had good news like just a bunch of things? You can only see that message by reading Luke. Kwa sababu Luke amechambua the message. Ambao we did it last Thursday. Tulisemaje? The message is about what? Christ. Nakumbuka? In what? In his death and resurrection. Tukasema that is the message proclaimed by what? The prophet in the Old Testament. Si sawa eh? Si sawa? Kwa hiyo ukihubiri, nasemaga hivi, ukihubiri injili, ukaita injili, hujataja kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo, umehubiri maharage. Si ndio? Halo? Kwa ukisema unajua nilikuwa sina kazi, nikaja kwa Yesu nikapata kazi. Kuna watu walienda kwa wajomba zao wakapata kazi na hawamwamini Yesu. Vipi, wameokoka? Okay, kupata kazi ni kuokoka? Okay, kupata kazi ni kukombolewa. Sasa unajua nilikuwa maskini, sasa ni tajiri. Those are good news. Those are just positive news, but they are not good news of the kingdom of God. Umeelewa eh? Kwa hiyo usiposoma Great Commission zote huwezi kuelewa. So Matthew anaonyesha how to do Great Commission. Anasemaje? Make disciples. So discipleship is a means of raising people in Great Commission. By what? 19 anasemaje? Teach, fundisha. Si ndio eh? Kwa hiyo a church inayofanya Great Commission itajikita kwenye discipleship via teaching. Si ndio eh? Ni wanafunzi kwa kufundisha. Lakini Marko anakuambia kufundisha nini? Si ndio? Kumfundisha nini? Injili. Preach the gospel. Kwenye Mark 16 pale, ukisoma kwenye Mark 16 pale anasemaje? Go, 16:15, and he said unto them, go ye in the world and preach the gospel to every creature. Nikamwambia hata gospel yenyewe ni good news, but which good news? Sawa eh? Ukienda kwenye John ambayo na yenyewe ana Great Commission. John, Great Commission ya John iko kwenye John 20, John 20, 21 to 23. John 20, 21 to 23. Anasemaje? Then said Jesus unto them, peace be unto you, amani iwe kwenu. As my Father has sent me, even so send I you. Kama Baba alivyonituma na mimi nafanya nini? Nawapeleka ninyi. And when he said that, he breathed on them and said, receive you the Holy Ghost. Akaambia pokeeni Roho Mtakatifu. Anasema whosoever sin you remit, wowote mtakaoondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Whosoever you remit, sin you remit, they are remitted. Whosoever sin you retain, they are retained. Actually bado hujawa ujumbe, lakini umeona matokeo ya ujumbe. Ni either dhambi zinaondolewa au dhambi zinabaki. Si ndio? That's the effect of the gospel. When you preach the gospel, some people will be saved, others will be condemned. Si ndio eh? Those will be saved ni wale ambao fanya nini? Wameamini.
Though to be condemned ni wale wamekataa kuamini. Ndio maana this is John. Ukienda kwenye John 6, kwa sababu unaweza ukasema hivi, kuna mtu mmoja aliyewahi kuniambia zamani, unajua imeandikwa wote mtakaoondolea dhambi wameondolewa, wote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Akasema naweza tu nikaenda kusema, wewe unavyonitazama hivi, nimeondoa dhambi yako. Wewe mbona uitikii vizuri? Dhambi yako inakaa, nimekudonate jehanamu. Akaniambia hiyo ni huduma yetu ya kikuhani. Naweza nikaamua nikifika mji nikawafutia dhambi. Sema yeah. Kazi ya kuondoa dhambi ni kazi ya Mungu. Kwa sababu kwenye Isaya 43:25 anasemaje? Mimi naam, mimi ndiye niafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe. Alafu ni kwa ajili yake mwenyewe. Hiyo ni nafasi yake. Kwa ajili is my duty. God takes pleasure of omitting, of wiping, of forgiving our sins. Ni kazi yake. Now, this is John speaking. Ukitaka kujua who is involved in receiving or rejecting forgiveness of sin, unaenda kurudi nyuma tu Yohana 3:16, our favorite verse. Tusome mpaka 18. Maana watu wengine wanasomaga kama wanapita shua, hata hawaelewi. Unajua kusoma mstari siku nyingi kwenye maisha yako unafikiri unaelewa, kumbe hata uelewi. Sababu you don't meditate again. Si unajua eh? Njia uliozoea kupita, unaweza kawa kuna kitu cha kuangalia lakini uangalii tena. Si unajua?